Ni Friday 6/21, tunakutana tena kwenye mastori ya hapa town ndani ya 255 Updates. Na leo nimeamka na msanii wa Bongo Movie ambaye ashwagi mastori kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram. Licha ya kuonekana kwa sasa ameweza kuimudu ndoa yake baada ya kushinda mzozo kati yake na ndugu wa mke wake ambaye kwa sasa inasemekana kuwa ameweza kumbadili dini binti huyo wa kilokole na kuweza kuwa Muislamu pure. Mwijaku akaona sio swala, akaamua kumvaa Aunty Ezekiel baada ya nyota huyo kike kusema kuwa moja ya sababu zilizomfanya yeye kuachana na mpenzi wake Mose Iyobo ni kwamba Mose Iyobo alimshinikiza binti huyo kutoa mimba ya mtoto wao Kuki. Aidha, Mwijaku amemtaka Aunty Ezekiel kufuta kauli hiyo kabisa, kwa maana anaweza kuleta uchonganishi hapo baadaye kati ya baba na mtoto, kwa maana mtoto ataamini kuwa baba yake alimkataa kipindi akiwa bado mdogo. Na pia akazungumzia kuwa mapenzi yanahitaji uvumilivu, hivyo vitu vya ndani havitakiwi kuviwekwa nje kabisa, na kuzingatia Aunty Ezekiel ni star na watu wengi wanamfuatilia nyota huyo wa kike, hivyo anaweza kuipotosha jamii. Hii ni 255 Updates. Mpaka next time, mimi ni Sigifid_TZ. Bye bye.